Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama vile ambavyo nilikuwa nimekuahidi ni kwamba William Samoei Ruto alikuwa anatoa hotuba ya kitaifa mwendo wa saa 7 na hatimaye amekamilisha ile hotuba yake. Lakini cha kushangaza mtazamaji wangu ni kwamba ameweza kutoa majina ya mawaziri wengine 10, na katika wale mawaziri 10 mtazamaji wangu, sasa kuna mawaziri kutoka kwenye upande wa upinzani ambao unaongozwa na Raila Amolo Odinga, na sasa William Samoei Ruto ni kama ameamua kutengeneza serikali ya muungano pamoja na upande wa upinzani, kwa sababu Ali Hassan Joho aliyekuwa gavana wa Mombasa County sasa hivi atakuwa ndiye waziri wa mambo ya mining. Alafu pia John Mbadi mtazamaji wangu ameingia kwa upande wa Treasury. Ukimwangalia Opiyo Wandayi pia ameingia kwa mambo ya energy. Pia ukimwangalia Wycliffe Oparanya yuko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto sasa kama waziri, na bado mawaziri wengine wawili mtazamaji wangu ambao tunatarajia waweze kukamilishwa hivi karibuni na William Samoei Ruto akiwa Attorney General, kwa sababu yule ambaye alikuwa amepewa ile nafasi ama waziri ambaye alikuwa amepewa ile nafasi ya kuwa Attorney General aliweza kuipuuza ama kuikataa, na Rebecca Miano aliweza kutolewa pale kwenye ile docket ya Attorney General na akapewa tourism. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndio hali ilivyo, na nataka nikupe fursa tu uweze kusikiza vile ambavyo William Samoei Ruto ameweza kuzungumza siku ya leo kuhusiana na ile kabineti yake mpya na kupeana majina pale kwenye bunge la kitaifa ndiposa akafanyiwe ile vetting. Na Wakenya mtazamaji wangu wako na maoni tofauti sana, wengine wakisema kwamba baba ameweza kuwasaliti, baba amekuwa kielelezo cha wengi, amekuwa kama kiongozi wa wengi, mfano wa wengi kupinga serikali ya William Samoei Ruto, lakini sasa baba ameamua kujiunga na serikali ya William Samoei Ruto. Hebu msikize William Samoei Ruto, alafu mtazamaji wangu tutakamilisha habari za sasa.
Roselinda Soipan Tuya now goes to the Ministry of Defense. The Honorable Aden Barre Duale moves to Environment, Climate Change and Forestry. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Salim Mvurya Mgala, Ministry of Investment, Trade and Industry. Ms. Rebecca Miano, Ministry of Tourism and Wildlife. The Honorable James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum. The Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports. The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. The Honorable Dr. Alfred Nganga Mutua, Ministry of Labor and Social Protection. The Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development. The Honorable Justin Bedan Njoka Muturi, Ministry of Public Service and Human Capital Development. Madam Stella Soi Langat, Ministry of Gender, Culture, Arts and Heritage.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hao ndio mawaziri wapya 10 ambao wameweza kutolewa na William Samoei Ruto, na kama vile ambavyo umeweza kusikiza majina ambayo nimekutajia hapo awali kutoka kwa upande wa upinzani ni kwamba Joho, Oparanya, Opiyo Wandayi pamoja na Mbadi sasa hivi wako ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo sasa hivi mtazamaji wangu, kunashuhudiwa mgawanyiko mkubwa pale kwenye upande wa upinzani ama pale kwenye chama cha Azimio la Umoja, ambapo Kalonzo Musyoka alianza kuona mapema ya kwamba ni kama Raila Amolo Odinga anataka kufanya muungano wa serikali pamoja na William Samoei Ruto. Mtazamaji, nitakuwa naendelea kukuletea hizi habari hapa nchini Kenya vile ambavyo zinaendelea kutendeka kwenye ulingo wa kisiasa, lakini na kukumbusha uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.